Kuna hii issue inaendelea sasa hivi kati ya msanii Anjella pamoja na management yake ya Konde Music Worldwide. Msanii Harmonize kaona isiwe taabu, kaenda kujibu wale wanaoongea kwamba alishindwa kumsaidia Anjella kumpeleka kwenye matibabu. Sasa kabla sijaendelea na story, hakikisha kwanza na subscribe channel yetu ya Mc Moyo Comedian, kisha bonyeza alama ya kengele inayokuja hapo ili usipitwe na video mpya kila tunapoposti. Sasa issue iko hivi. Harmonize kaenda kwenye Insta story yake na kuposti caption hii: I'm here watching some people talking shit about me and my sister Anjella. I don't really care, lol. It's funny that when I supported her, respected her as my sister, sio kumshikashika hayo ni matusi. Just like other nigga wanaowapa visenti vya kula, niseme does to they are female. Hiyo sijaelewa kwa kweli. Female artist. Hakuna aliyefungua mdomo leo, chawa wote fyoko fyoko. Sasa hakuishia tu hapo, akaenda kwenye peji ya pili akaandika hivi: nilikutana na Anjella akiwa amejikatia tamaa, akiwa na ndoto kichwani, sikujiangalia nina kiasi gani, niliamini kwa kuwa watu wapo wananisupport bila kuwalipa senti 5, basi wata support kipaji cha Sister Anjella. Nilichoangalia ni ndoto hasa za mtoto wa kike. Nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu, najua kuna wenye uwezo mkubwa kunizidi. Ukizingatia nimeanza juzi, kama kuna anayeweza kumwendelezea kipaji chake ni faraja kwangu, asisite kujitokeza. Puuzia siasa za kusema sijui namdai mahela, never asked her even 1 cent. Sasa Harmonize amekanusha hii issue inaendelea sasa hivi. Ukisoma vizuri caption hii ni ya kwamba Anjella sasa hivi hayupo kwenye record label ya Konde Music Worldwide. Sababu hapa mwishoni anasema kama kuna yoyote ambaye atajitokeza kumsupport Anjella, yupo free kumsupport. Hiyo inaonyesha ni kwamba Anjella sasa hivi yeye na Konde Music Worldwide mambo hayapo tena. Sasa kuna interview sasa hivi inayo trendi ya Mwijaku ambaye yeye anasema Harmonize ni kwamba anatumia umaskini kama vile fimbo kuchapa wengine. Yaani yeye alijitokeza kusapoti Anjella, kumbe haikuwa ni hivyo, alikuwa anataka Watanzania wamuonee huruma ili waweze kuwasapoti wote kwa pamoja. Sasa issue hiyo bana sasa hivi imekuwa ni gumzo sasa kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu watu wengi hawakutegemea walichokiona sasa hivi. Ni kwamba Harmonize alianza na wasanii wanne. Manake pale kwenye record label ya Konde Music Worldwide alikuwepo Killy, alikuwepo Cheed pamoja na Ibra na Anjella. Sasa hivi Killy, Cheed na Anjella ndo ameondoka, amebaki Ibra peke yake. Sasa kuna issue ambayo Baba Levo alisema ya kwamba Harmonize bana hana pesa za kusimamia wasanii. Ana pesa zake tu za kujikimu peke yake, ila hana pesa za kusimamia wasanii. Sasa mimi naona kama yale maneno ni kama anafanya kazi hivi, maana inakuwaje wasanii wanaondoka ondoka? Je, ni kwamba anakosa pesa za kuwasimamia wasanii hao au inakuwaje? Na kuhusu mambo ya chawa, yeye Harmonize ashagaimba kwenye nyimbo yake ni kwamba hahitaji chawa. Sasa ukiangalia sasa hivi chawa pekee anayempiga sana vita ni Mwijaku. Yaani Mwijaku sasa hivi ni mtu ambaye anampinga sana Harmonize kiasi kwamba hata Baba Levo akasome. Maana kila jambo ambalo Harmonize sasa hivi analifanya ni kwamba Mwijaku analipinga. Na sasa kuna hili swala ambalo yeye Mwijaku anadai ni kwamba Harmonize hawezi akasamehewa na analaana ya kuwa alitoka na mama pamoja na mtoto ambaye ni Kajala na bintiye Paula. Sasa hiyo ndio issue pekee ambayo sasa hivi inaendelea inamhusu Harmonize pamoja na Anjella. Inaonesha Anjella hayupo tena sasa hivi kwenye record label ya Konde Music Worldwide. Yaani sasa hivi ni msanii huru kabisa. Yeyote ambaye atajitokeza kumsupport Harmonize ashatangaza kuwa milango iko wazi. Binafsi Anjella ni msanii mzuri, anatunga vizuri, anaimba vizuri, hata nyimbo zake nyingi ni nzuri. Sasa sijui kama alifeli wapi, na kuna zile voice ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii ambazo Anjella anasema kwamba yeye sasa hivi hayupo sawa na management yake ya Konde Music Worldwide, ya kwamba hawezi kutoka ni kwa sababu ya mkataba wa record label hiyo. Nasema msanii akivunja mkataba na record label ni kwamba atalipa bilioni 1, ila record label ikivunja mkataba na msanii atalipa milioni 10. Sasa sijui kabla ya kuingia kwenye record label hiyo hawakupitia vizuri mkataba au vipi. Lakini mimi ninachoweza kuwashauri wasanii wengine, kabla hujaingia kwenye record label hakikisha kwanza unapitia mkataba vizuri, sababu usije ukawa na njaa zako ukawa faster faster tu okay, kwa sababu ni record label kubwa, msanii Harmonize ina nini, ukasaini, jua mbeleni miaka 4, 5 inayokuja itakuwaje? So hayo ndo yote ambayo yanaendelea sasa hivi na ndo yanayotrend sasa hivi. Harmonize kaposti leo hii na mimi nikaona sio mbaya nikikuletea nayo. Hakikisha una subscribe channel hii ya Mc Moyo Comedian ili usipitwe na matukio mapya kila tunapoposti. Asante.